Nabbi na Otile Brown are back together. Wawili hawa bana ambao penzi lao mnamo 2022 lilivunjika. Hii ni baada ya Otile Brown kuweka wazi kwamba yeye na mrembo huyo kutoka nchini Ethiopia wamemalizana. Hii ni baada ya kukaa chini kujaribu kusolve tofauti ambazo alikuwa nazo, lakini kila mtu akaona kwamba njia pekee ya kubaki na furaha ni kila mtu kuendelea na maisha yake. Lakini kwa kile ambacho kinaonekana kwa sasa Instagram, ni wazi kwamba Otile Brown na Nabbi wameweza kuweka mambo yao sawa na sasa hivi wamerudiana, japokuwa wenyewe official hawajasema, lakini kwa kile ambacho kinaendelea, hata kama ni wewe unaona kabisa kwamba da, hawa wawili bwana, mahusiano yao yamerudi. Kupitia Instastory ya Nabbi, mrimbwende huyu kutokea nchini Ethiopia, ameshare picha ya mkono mwanaume ambao unaonekana na huo mkono una pete. Kupitia Instastory yake Nabbi ameshare hiyo picha. Sasa ukiangalia vizuri kwenye ile picha utagundua kwamba ule mkono na ile pete ambayo inaonekana pale ni pete ambayo Otile Brown pia ameposti picha hivyo hivyo, inaonekana hivyo hivyo, pete ile ile ambayo Otile Brown kaivaa. Na kiufupi tu nikwambie kwamba Otile Brown pia ukiangalia location yake kwa sasa inasoma yupo nchini Ethiopia. So Nabbi kwa kuposti vile, na ukiangalia na kile ambacho amekiposti Otile Brown, location ambayo Otile Brown yupo, ni wazi kwamba wawili hawa wamekutana. Hapa bwana Otile bwana, usitongopee kwamba eti penzi lenu bado halipo. Wawili hawa inaonesha kwamba wamerudiana na penzi lao limerudi kuwa upya. So ndo hivyo bwana, niambie wewe kwa upande wako, umefurahi wawili hawa kurudiana au ulikuwa ni moja kati ya watu ambao ulitamani kuona penzi lao limedondokea pua? Mimi nimefurahi kwa sababu watu wanaporudiana upendo na amani, na inavyoonyesha kwamba watu wakirudiana it means kwamba furaha zao zilikuwa zinategemeana na wameshindwa kuendelea na mahusiano yao mengine huko ambayo wameyatafuta baada ya wao kuachana, na the best way ambao wameiona wao ambao wanaweza kuendelea nayo ni kurudiana. So mimi naona kwamba ni fresh tu. Sijui kwa upande wako iko vipi? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheke huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.